Upande wa education pia mimi pia nimefuzu, nina degree yangu ya upande wa education as a teacher trainer, as a lecturer, so I can also be on that part, na ndio maana nakuwa.
Hapo kwenye Kiingereza hapo unawavuruga.
Oh, okay, samahani, samahani.
Mm, mm.
Kwa hivyo na samahani. Na mimi ni teacher trainer, ni mwalimu wa
Mwalimu. Mwalimu wa
Hiyo ya
walimu.
walimu.
Kiswahili fasaha, mwalimu mkufunzi.
Eh?
Mm.
Okay, mwalimu mkufuzi.
Mm.
Wow. Umeona
Mm, mm.
Dida HGL hii.
tunasoma kila siku, yani hivi ndio tuko duniani tunasoma.
Mm.
So samahani, mimi ni mwalimu mkufuzi na nikaona ile elimu niliyoipata kutokea Uingereza niweze kuileta hapa nchini kwetu, iweze kufaa hao walimu wetu wamefuzu hapa nchini.
Mm. Mm.
Mm.
Wana stakabadhi za Tanzania kwa ajili ya mafunzo ambayo wameyapata, na nikaona niwaongezee na masomo mengine.
Mm.
Kwa hivyo wanapata all this, wanapata haya masomo yote ambayo somo la kwanza linakuwa safeguarding, na hii safeguarding inakuwa ni kitu ambacho kinahusisha ni sisi wote.
Mm.
Mm.
Kwa mfano mimi, wewe, sote ni jukumu letu kuwalinda watoto.
Mm. Mm. Ndio.
Umeona? Lakini tunawalinda watoto vipi?
Mm.
Hii safeguarding inakuwa na vipengele vingi sana. Kwa hivyo tukishasoma hii somo, tunakuwa tunaweza kumtizama mtoto huyu ukajua, huyu mtoto jinsi anavyotembea pale, hapana, kuna tatizo.
Mm.
Sio kwamba tunamtizama na macho kama sisi ni daktari, lakini tunakuwa tuna upeo fulani wa kujua kwamba kuna tatizo.
Mm. Wakujua.
Huyu mtoto hapa, hapana, hebu mama mpeleke hospitali.
Mm.
Alafu na sasa sisi kitu ambacho ni kilicho bora kwetu sisi ni kwamba zaidi ya madada ni kwamba ukimleta mtoto wako wa wiki 4, watu watauliza kwa nini wiki 4?
Mm. Mm.
Ni kwa sababu watoto wanaharibiwa kama tulivyozungumzia hapo awali.
Mm.
Wakiwa bado wadogo.
Lakini wakiwa bado wadogo, mtoto akizaliwa ubongo wake unakuwa plain kama hivi, ya mweupe.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sisi tumebeba mimba miezi 8, miezi 9, alafu katika miezi 9 hiyo tunamwachia mtoto dada, ubongo wake uko hivi.
9.
Ana learn kitu gani?
Hakuna.
Umeona?
Mm.
Atatukanwa, pengine atapigwa kwa sababu mama haupo na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hivyo tunajenga jamii gani hawa watoto wetu? Though hiyo ndio culture yetu.
Mm.
Tumelelewa hivyo, hata pia mimi nimelelewa hivyo. Lakini sasa kama tumeona kwamba kuna kitu kingine nje kinasaidia na kinafaa na watoto wanakuwa na ujuzi bora, kwa nini tusikilete kwetu?
Mm.
Ndiposa nikaona nilete hii kushirikiana na walimu na madam nani head teacher,
Mm.
Mm.
tuweze kuleta hii mitaala iweze kuwasaidia watoto wetu. Kwa hivyo hata wale watoto wa wiki 4, mtu anauliza wanafundishwa vipi? Kwa hivyo wale wanafundishwa na electronic equipment,
Mm.
vifaa vya electronic,
Mm.
Mm.
wanakuwa wanafundishwa kwa nyimbo, kwenye stars, wanakuwa na pianos wanacheza, tunakuwa ile wakifanya vile.
Mm.
Sio kwamba tunasema ati mtoto amekaa tu anatizama sijui nini.
Mm.
Tunaangalia muscles, kunakuwa na sensory 5 ambazo kuna nani mwalimu mkuu ataelezea zote kwa sababu hiyo ni mambo ya mtaala atazungumzia yeye.
Mm.
Lakini pale tunakuwa tunatizama huyu mtoto mkono wake unafanya kazi. Je, nikimwita kwa sikio la kulia ananisikia? Nikimwita kwenye sikio la kushoto ananisikia? Sijui mnanielewa.
Ndio.
Kwa hivyo tunatizama vitu vyote. Na mtoto akiingia asubuhi, tukienda kumpokea, mtoto akija na pengine na bodaboda hatuwezi kumchukua kwa sababu hatujui kilichotokea kutoka nyumbani mpaka hapa. Lakini akija na bodaboda na dada tutampokea.
Mm.
Sijui mnanielewa?
Sawa sawa.
No, anakuwa katika
Pana
Mm.
ulinzi.
umeelewa?
Anakuwa yuko kwenye ulinzi.
Mm.
Mm.
Dida umeelewa hiyo?
Naelewa, naelewa.
Na mtoto akifika pale, mwalimu akija kumchukua mtoto kwenye gari, tunatizama, kuna vitu tunatizama, ana alama yoyote. Na kuna kuwa na forms zingine ambazo tuko nazo ambazo mtawaona tunakuwa tunaonesha wazazi, ambazo tuna tick tukijua mtoto kaja salama, hata ni ukucha.
Mm.
Naitaka hiyo irekodiwe kwa sababu Uingereza no mess with watoto.
Mm.
And me watoto nina passion na watoto.
Mm.
Ingekuwa uwezo wangu ningekuwa na watoto 100. Lakini kwa sababu sikupata uwezo wa kuwa na watoto 100, hawa ni wajukuu zangu.
Mm.
Kwa hivyo one mistake ya mtoto it means one goal.
Mm.
Ndo.
Mm.
Niko na uchungu na hawa watoto kama watoto niliowazaa mwenyewe.
Ni kweli.
Mm.
So mtoto akiwa na kucha tunaiandika kwamba mtoto amekuja na kucha, alama ya kucha, kwa sababu usipoiandika mzazi akija akilalamika, mwalimu mkuu atalalamika,
Mm.
Mm.
sasa mwalimu atakuwa yuko kwenye matatizo. Kwa hivyo bora sote tuwe tuna safeguard huyu mtoto kwa sababu huyu ndio unique child ambaye tunamlinda.
Ndio. Okay.
Umeona?
Ha.